Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kufanya hapa interview na amefunguka mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na issue nzima ya Paula pamoja na Marioo, ambapo Juma Lokole bwana ameweza kufunguka kwamba yeye ndo mtu ambaye alipambana kuhakikisha kwamba hilo penzi linakuwepo. Yaani ndo alikuwa kuwadi wa Paula kwa Marioo. Unaona bwana, alihakikisha kwamba Marioo anampata Paula na akasema kama kuna mtu mwingine ambaye anabisha kwa hilo basi ajitokeze, lakini yeye ndo mtu pekee ambaye alisababisha mpaka Paula akapatwa na Marioo. Unaona bwana, alimfanyia mpango Marioo akamtongozea kwa sababu Juma Lokole yupo karibu sana na Paula. Kwa hiyo manake mtu yoyote kumpata Paula lazima, kama una ushikaji na Juma Lokole basi unapitia kwa Juma Lokole, unampata mtoto. Ni kama ambavyo ilikuwa kwa Hamisa Mobetto, kwa Hamisa, kwa Esma Platnumz kipindi kile anatafutwa na Msizwa. Unaona bwana, kipindi kile anatafutwa na Msizwa, Msizwa aliweza kupitia kwa Juma Lokole. Juma Lokole akaenda kumkuadia Esma Platnumz na akawa Msizwa amebahatisha akamuoa kabisa Esma, japokuwa ndo hivyo ndoa haikudumu. Kwa hiyo Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao pia wanafanya hizo kazi sana. Kama yuko karibu na mwanamke fulani alafu wewe unamtaka, unahakikisha kwamba unapitia kwa Juma Lokole, then Juma Lokole anakutengenezea mpango, kila kitu kinaenda shwari, au sio? Sasa ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba Juma Lokole anasema licha ya kwamba Marioo yuko na Paula, lakini zile tetesi za kwamba Paula pamoja na mama yake Kajala Masanja wanamnyonya Marioo kipesa sio kweli. Anadai kwamba Marioo tu hawezi kumhudumia Paula. Yaani Marioo tu peke yake, yani Paula peke yake bila mama yake. Marioo hana pesa ya kumhudumia Paula kwa sababu kwa siku Juma Lokole anakuambia Paula anatumia zaidi ya dola 1500 ambayo ni sawa na laki tatu, laki tatu ni sawa na milioni 3, dola 1500 kibongobongo ni sawa na milioni 3.4 per day. Na anasema hapo ni ametulia tu nyumbani, hana mishemishe za hapa na pale, hajatoka au hajafanyaje, yani ni matumizi yake ya kawaida kwa siku ni milioni 3.4, dola 1500. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole baada ya kuwa amesema hivyo akasema wale ambao wanasema eti Marioo anafilisiwa na Kajala pamoja na Paula sio kweli, kwa sababu Paula tu mwenyewe Marioo hawezi kumtunza kwa sababu wanadai Paula kuna mishemishe zake ambazo anazifanya, kwa hiyo anachukua huko pesa, akichukua na kwa Marioo kidogo basi ndo anaweza akaishi mjini. Unaona bwana. Lakini Marioo eti kusema eti kwamba amtunze peke yake Paula hawezi. Unaona bwana.
Na Paulo unaionaje?
Safi, iko poa, wanaendana, vijana wadogo, wana akili ya kutafuta pesa, wanaendana.
Za ndani kabisa zinasema kwamba Juma ndo amesababisha ile kapo kuwa pale ambapo ilipo.
Ni kweli, sio uongo. Ni kweli, mimi ndo kuwadi mkubwa wa ile cup. Na sasa hivi napigania katika hali ile ya kuhalalisha waoane.
Kuna watu wanasema waendani, wewe unasemaje?
Wanaendana wao, wale wadogo wanatafuta pesa.
Unaona bwana. Kwa hiyo amefunguka mambo mengi kadha wa kadha. Comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema ila Juma Lokole kigeugeu muda mwingine jamani. Huyu akaja akasema kwamba baba mnafiki huyu, anasema kwamba nyie moto wake ni wa dizeli. Huyu akaja akasema sio dizeli, huyu ni mkaa kabisa, dizeli haiwaki. Anasema kwamba maana huyu kwamba maana huyu haya bwana, hapa kidogo akaandika matusi kidogo hapa, kwa sababu kwamba dola 1500 kwa siku kinyesi labda za Zimbabwe. Akaja akasema kweli kabisa, labda dola za Zimbabwe. Akaja akasema hata mimi nimeshangaa Paula ana nini labda cha kutumia dola 1500 per day. Akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba huyu Juma Lokole ameongea na Mwijaku kaona kuna maokoto ukizungumza vizuri kuhusu watu especially Marioo pamoja na Paula. Do.
Kwa hiyo yani ingekuwa labda Paula limama hilo ningesema kweli, au Marioo baba hilo ningesema hapo kweli. Lakini wadogo kabisa na wanatafuta pesa kwa nguvu.
Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba hata sijui, hata hajui Dola 1500 ni sawa na shilingi ngapi hapa Bongo? Yakaja akasema Juma Lokole ni mnafiki sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo akamuungisha kwenye Benki ya Dunia.
Nguvu zao wenyewe. Kwa nini waendani? Wanaendana.
Wanasema Paula akafuata maelekezo.
Ah, sasa Marioo na hela ya kumpa Paula. Hivi matumizi ya Paula unayajua wewe kwa siku?
Kwa sio anatumia shilingi.
We! Paula kwa siku yani kama huna mtoto wa kiume ufunge mkanda, yani hauna yani. Ah, anda dola 1500. Yani
Unaona bwana kwamba hapo ni kama hauna pesa, yani hauna. Unaandaa dola 1500 per day. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu ni mjinga huyo, ameona Paula anatafuta hela wapi? Kwamba huyo ni mjinga huyo, umeona Paula anatafuta hela wapi? Huyu bwabwa hana akili, ndio maana haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba eti dola 1500 mbona duka alifunga? Mwingine pia akaja akasema sasa kama hela hana matumizi anatoa kwa nani Paula? Mwingine pia akaja akasema kwamba Lokole kwenye kazi yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, huyu jamaa Mungu anamuona. Kwa watu hapa wameweza kumkatalia kwamba bwana sio kweli, Paula hawezi kutumia dola 1500 per day. Anafanya kazi gani? Anazifanyia nini? Dola 1500 kwa siku. Naona bwana. Kwa hiyo watu wanasema sio kweli bwana Juma Lokole, acha uongo, acha longolongo. Unatakiwa uongee vitu vilivyo na msingi, vilivyonyoka. Lakini ndio hivyo. Juma Lokole anakuambia Paula kwake anamjua fika, anamjua nje ndani. Kwa hiyo kila kitu ambacho anakuwa anakizungumza basi anakuwa na uhakika nacho. Unaona bwana, anasema kwamba kama watu hawamuamini basi nyie acheni kuamini, lakini ndio hivyo, anatumia dola 1500 per day. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini zaidi peta nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.